Mwana wa Mungu unayependwa na Baba yetu wa mbinguni, tumeshinda. Najua Mungu amekupa neema u mzima na uheri wa afya yako. Ninaendelea na darasa la ndoto na tafsiri zake, na ninataka nizungumzie ndoto ambayo utaota wewe unaendesha gari na unapigwa, unasimamishwa na trafiki. Ndoto ambayo unaona ulikuwa unaendesha ukasimamishwa na trafiki, unasimamishwa na trafiki. Ndoto hii ina maana gani? Ukisoma kwenye kitabu cha Waefeso sura ya 6 ule mstari wa 12 inatuonyesha kwamba kushindana kwetu sisi ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya jeshi la pepo wabaya. Mara nyingi unapoona ndoto kama hiyo au kaiota ndoto kama hiyo mara kwa mara, kila unapoendesha gari kwa spidi unasimamishwa. Tafsiri yake ni nini? Kuna roho chafu inasimamisha ile spidi ya mafanikio yako. Lile jeshi lalo, yule polisi anayekusimamisha au mwanajeshi au polisi anayekusimamisha, trafiki anayekusimamisha barabarani, ni roho chafu inayesimamisha spidi ya mafanikio yako. Kwa hiyo ukilala ukaota unasimamishwa, unaendesha gari kwa kasi, maana yake Mungu anakuonyesha una kasi ya kufanikiwa, lakini mbele kuna kizuizi, na kizuizi chenyewe ni jeshi la pepo wabaya. Kwa hiyo polisi yule trafiki atasimama kama jeshi la pepo wabaya. Itakuwa ni Mungu anakufunulia kwa mafumbo kwamba unaendesha vizuri, unafanya kazi vizuri, lakini ufiki kwenye yale mafanikio unayotakiwa, kwa sababu polisi anakusimamisha ile speed, jeshi la pepo wabaya lasimamisha ile speed uliyokuwa nayo ya kimafanikio. Kwa hiyo ukiota trafiki anakusimamisha, maana yake kuna speed yako ya mafanikio unarudisha nyuma kila siku, sababu unasimamishwa. Unaanza vitu vizuri lakini ufiki kwenye kusudi. Usiku ukaota hiyo ndoto, maana yake kuna vitu vinacheleweshwa kwenye maisha yako. Unatakiwa ufanye, ingia kwenye maombi, kataa hizo roho chafu, piga hivyo vita sasa na kitabu cha Waefeso 6:12, na Yesu Kristo aliye mwema na mwaminifu atakupigania na kukusaidia. Tumeshinda.